Ni katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya SGR awamu ya tatu kutoka Makutupora hadi Tabora, ambapo Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Profesa Makame Mbarawa amesema mradi huo unagharimu zaidi ya shilingi trilioni 4.4 na utakamilika mwezi wa 10 mwaka 2025.
Ujenzi wa kipande hichi unafikisha jumla uwekezaji wa shilingi trilioni 14.72 za ujenzi wa mradi wote wa SGR kwa vipande vinne vya kutoka Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutupora, Makutupora Tabora na Isaka Mwanza. Aidha, mpaka sasa hivi wakandarasi wameshalipwa takriban shilingi trilioni 6.13. Nitumie fursa hii kumtaka mkandarasi akamilishe mradi huu kwa wakati uliopangwa. Serikali tunayo pesa, hakuna sababu ya kuanza kusema hakuna pesa, hakuna.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Masanja Kadogosa amesema mradi wa reli ya SGR kwa awamu ya kwanza na ya pili upo kwenye hatua za mwisho, na kwa kipande cha ujenzi wa reli hiyo kutoka Makutupora hadi Tabora utaanza mara moja kwa sababu fedha zimeshatengwa.
Serikali tayari imeshamlipa mkandarasi trilioni 6.3.13. Mkandarasi adai pesa yoyote serikalini, yeye tunamdai kazi.
Na sisi kama Tabora tumependelewa sana kwa sababu baada ya hii Makutupora Tabora, kipingili cha 4 kitatuhusu Tabora, Tabora Isaka.
Wakati huo huo, wabunge wa mkoa wa Tabora wametaka mradi huo uwanufaishe wakazi wa mkoa huo, huku mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tabora Hassan Wakasuvi akiagiza kujengwa kwa bandari kavu mkoani humo kwa sababu Tabora ipo karibu na nchi za jirani ikiwemo Burundi, Kongo, Malawi na Sudani.
Kwa hiyo kuweka Tabora kuwa bandari kavu itasaidia uchumi wa nchi zote za magharibi na kusini, lakini hata Uganda na Sudani itaneemeka.
Zile nafasi katika vibanda hivyo mtakavyokuwa mnajenga, msijigaiwe wenyewe.
Wetu tunaomba muwape hizo nafasi na wao waweze kujivunia keki ya nchi yao.